Katika kijiji cha Sirare, eneo bunge la Kabuchai, hapa ni kwa boma la Sinino wa Mukolongolo, mwenyekiti wa wapashaji tohara kaunti ya Bungoma.
Hey! Embalu yefwe.
Sherehe ya kutakaza visu imenoga. Kabla ya kuvinua visu hivi almaarufu chingembe, sharti vigezo vifuatwe. Visu hivi hupangwa na kuangalishwa jua linakotua, kuku mweupe huchinjwa na kisha damu yake kunyunyuziwa na kuvibariki. Sinino wa Mukolongolo anasema kuwa kuchunguza utumbo wa kuku husaidia wazee kudhamini usalama wa sherehe hizo.
Inaonyesha hiyo vile tulichinja kuku tukaangalia ndani ya tumbo, tukaona hiyo kuku inaonyesha mwendo wetu itakuwa safi. Na hiyo tamu yenye tulimwakia kwa chingembe inaonyesha vile tutaenda kumwaka tamu ya watoto.
Wapashaji tohara muda huu wote hawaruhusiwi kushiriki tendo la ndoa katika maisha yao, hawaruhusiwi kuchinja ng'ombe na hata kuchimba kaburi na hata kuingia hafla ya mazishi.
Kama sisi watairishaji, ukijua wewe ni mgonjwa, wewe ukiwa mtairishaji huwezi chimba kaburi, chuna ng'ombe. Hiyo ndio sheria ya watairishaji. Mtu kama mimi tangu nianza kazi hii sijanuako ng'ombe, sijachimba kaburi, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mwenye unampa watu mawaida.
Tohara inaaminika kuanza mnamo mwaka wa 1800. Wanaopashwa tohara huwekwa kwa vikundi maalum kwa mwongo mmoja, vikundi hivyo vikiwa saba, navyo ni Banyange walioorodheshwa wa kwanza mwaka wa 1848 hadi mwaka wa 1858. Tuna kile cha Bamaina, Bachuma, Basawa, Bakolongolo, Bakikwameti, Bakananachi, Bakinyekeu wakiwa wa mwisho kwenye mzunguko huu wa mwaka wa 1946. Hivyo mzunguko wa pili ulianza mnamo mwaka wa 1948. Kwa sasa mwaka wa 2024 watakaopasha tohara mwaka huu nao inafaa kuitwa Bakananachi.
Sasa siku ya leo tuko hapa kwa utamaduni wetu, tutengeneze vijana wetu kwa njia iliyo bora. Na zamani tulikuwa na kutengeneza vijana hawa, tulikuwa tunatengeneza pombe, tunatengeneza chakula, tunatengeneza kila kitu watu wanakula. Hata mkiona tumeweka hapa makuku na kila kitu, tuko tunatengeneza hapa chakula ya kienyeji tunakula. Sasa siku ya leo ni siku ya maana sana kwa sisi, kwa watu wote kutengeneza siku ya kutoa hii lukembe yetu. Hii hatusemingi visu, inaitwa lukembe kwa sababu lukembe inatengeneza mtu.
Cleophas Ndege ambaye ni mtaala kijijini cha Sirare amewataka wakazi na wananchi wakiendeleza tamaduni zao kuzingatia maadili ya kijamii.
Kuomba tu vijana wakati wa kuimba usiku tuwe na nidhamu mzuri, tuwe na heshima. Wakati wa kuimba usiku vijana wengi huwa hawezi fanya ile heshima mzuri.
Caroline Muema, Undugu TV.